Alright. Last week tulikuwa tumeanza somo. Wangapi walikuwepo? Tulijifunza nini? Ha? Nguvu ya nini? Nguvu ya nini? Kwa muda mchache tena twende tukaangalie nguvu ya chakula. Hallelujah. Hallelujah. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 29 na 30. Tulianza kuangalia nguvu ya chakula. Tukaangalia last week tukasema Mungu ndiye ambaye alitengeneza chakula. Na ukianza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 29 na 30, for the first time tunaona Mungu anawapa watu chakula. For the first time kwenye bustani ya Eden, Mungu akapanda miche ya chakula, then akawapa watu wale. Amen. Lakini nikakuelekeza tena kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6, mwanadamu wa kwanza alianguka kwa sababu ya nini? Ya chakula. Na nataka nikuelekeze kitu kimoja. Kitabu cha Mwanzo kinaelezea mwanzo wa kila kitu. Kitabu cha Mwanzo kinaelezea mwanzo wa kila kitu, mwanzo wa ndoa, mwanzo wa dhambi, mwanzo wa miujiza, mwanzo wa everything. So unapokisoma kitabu cha Mwanzo uwe na mentality ya mwanzo, mwanzo wa laana, mwanzo wa baraka. So unaposoma Genesis ujue kabisa unaanza na moja. Nataka kujua moja ya biashara ikoje. Nataka kujua ndugu wanaweza kuwa maadui, mwanzo utawakuta. Amen. So unaposoma kitabu cha Mwanzo, read with the mentality ya kwamba nataka kurenew my mind, kuelewa the original plan of God concerning anything. Nataka kujua mpango wa Mungu wa kwanza kwenye kila kitu. Sometimes ukitaka kujua mpango wa Mungu wa kwanza kwenye maisha yako, go to the book of Genesis. Ndo hapo ambapo utagundua mpango wa Mungu kwenye ndoa haukuwa kuvumiliana, ulikuwa kupendana. That you will know there. Kwa sababu Mungu alipoumba mwanadamu wa kwanza, mke na mume, akuwaumba wakiwa wanakoseana. So you will understand the purpose of God concerning marriage. That's why kwenye key concept ya marriage siku zote mfano nafundishaga, nasemaga sio mfano kusameana. That is not key. Key is love. So ukiwa na upendo, haya mambo mengine yote hayapo. Wangapi wananielewa ninachoongea? Upendo ukitangulia hakuna maumivu. Upendo ukitangulia hakuna kukoseana. Upendo ukitangulia hakuna kukwazana. Is it right? Lakini vipi kama upendo umekosekana? Tutatafuta kusameana. Tuition za kusameana kwa ndoa, seminar za uvumilivu kwenye ndoa. Now sasa wanasema hayo sio maisha halisi. Sasa ndo maisha halisi. Ukitaka kujua kitabu cha Mwanzo kinasemaje, go to the book of Genesis. Sema amen. Na hapa tunaona mwanzo wa chakula, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. So the first chapter of the Bible explain concerning food. Kinaelezea chakula. Na utakuja kuelewa mbele, tutakuja kuangalia Mungu kwenye maeneo mengi ambapo maagano yalifanyika, yalifanyika kukiwa na chakula. Wangapi wanagundua watu wengi kupitia chakula wamefanya maagano? Inawezekana hata wewe mchumba wako mlikutana restaurant. Na mlisema tukutane restaurant nina maongezi. Tukutane hoteli fulani tuna maongezi. Sema amen watu wanaonielewa. Sema amen watu wanaonielewa. Discussions nyingi za muhimu zinafanyika kwenye hoteli. Kwa nini? Kuna chakula. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa?
Abigaili alipendwa na Daudi kwa sababu ya nini? Sio ya hekima, kwa sababu ya nini? Chakula. So usifanye mchezo na Abigaili. Ukikutana na Abigaili ni mama ambaye alijua namna ya kucheza na akili za Daudi. Amen. Amen. Now you will know these stuffs. Haya mambo ni mambo mazuri. Chakula. So mtu wa kwanza alianguka kwa sababu ya nini? Nilisema alianguka sio kwa sababu ya uzinzi. So kuna watu ambao wanachukulia uzinzi it is the only sin. Lakini ukiangalia dhambi ya kwanza ilifunguliwa mlango sio kwa sababu ya watu waliongea uongo. Ilifunguliwa mlango na nini? Chakula. Mwanzo sura ya 3. So Mwanzo sura ya 3 Biblia inatuonyesha mwanzo wa dhambi. Why? Food. Na wengine dhambi zenu zilianza pale ambapo Mungu alikwambia ufunge ukakataa. Funga ukakataa wiki ya kwanza, funga ukakataa wiki ya pili, funga ukakataa wiki ya tatu, wiki ya nne ukajikuta kuna karoho kanaanza kunyemelea, kakaanza kuja, kakaanza kuingia. Why? Kuna mahali Mungu alikwambia funga mlango, wewe ukakataa kufunga mlango, kale karoho kakafanya nini? Kufunga mlango manake usile, si ndio? Na unaona agizo ambalo Mungu alitoa la kwanza Eden, la prohibition, lilikuwa ni agizo la chakula. Wangapi wananielewa ninachoongea? Now you will understand kwamba chakula kina nguvu. Imagine Mungu anaweka katazo kwenye chakula. So unaelewa kabisa ya kwamba kuna breakthroughs nyingi ambazo Mungu ameziweka kwenye maisha ambazo zitakuja kama uta abstain from food. Kuna connection utazipata when you will abstain from food. Na ndio maana tutaangalia baadaye. Maandiko yanasema unapokaa kwenye meza ya wafalme weka kisu kooni. Maana yake acha kula kula. Stop eating. Listen. Ndio maana unakuta kuna watu watakiwa wapate nafasi. Anaenda pale, yani anaonekana mlafi. Jaza chakula ali kwenye meza tu ya mazungumzo. Wakamwambia agiza chakula. Sasa naomba niletee kuku mzima. Naomba niletee chips. Naomba niletee samaki. Mna samaki yote mkubwa mzuri. Niletee. Alafu anayelipa bili ni yule boss pale. So at that moment ndo alipo lose favor. Akasema tukimpa huyu atatuharibia. Kuna watu ambao walikunywa sumu, walikula sumu kwa sababu wakati ambapo walitakiwa wafunge, wao walikuwa wanafanya nini? Wanakula. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Now, haya mambo ni mambo madogo, lakini maandiko ndo yanatuonesha kwamba ndio mambo ambayo yanaweza yakageuza vizazi. Vizazi vyote viligeuzwa kwa chakula. Imagine original plan of God ilifutwa na ikageuzwa because of food. Because of what? Because of food. So chakula kikafanya original plan of God ibadilike. Do you want the original plan of God in your life? Now, anza kuangalia swala lako la mlo. Unataka ku restore back original plan. Check how you eat. Your eating habit inatuonesha unaenda wapi kwenye maisha. Narudia tena. Your eating habit inakuonesha unaenda wapi kwenye maisha. Ulaji wako unakuonesha unaenda wapi kwenye maisha. Kutana na mtu anakula ugali anasema mimi, yani ugali huu wote namaliza, nimkiniachia wote namaliza. Then anafikiri anaongea kwamba yani ana akili, lakini unagundua kwamba ni kale kale katabia ka Adam. Tunda walilokatazwa wasile, yeye anaenda kuchukua na kufanya nini? Na by the way, maandiko yanasema Mungu alifanya nini? Alikataza. Alafu mwanamke anakuletea anasema eat this fruit. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Now utaona kwenye maandiko kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 29 na 30.
Chakula kinaonekana mara ya kwanza. Lakini Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6 mwanadamu anaanguka. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza ukienda mstari wa 6 pale, mwanadamu anaanguka kwa sababu ya chakula. Change your eating habit. Badilisha mfumo wako wa ulaji. Amen. Lakini pia tukaangalia vitu vingi zaidi. Tukaona mtu wa kwanza aliuza uzaliwa wake wa kwanza, ndani ya mabano baraka zake. Aliuza kwa nini? Kwa price of food. Aliuza kwa bei ya chakula. Maandiko yanasema kilikuwa ni chakula chekundu. Na hiki chakula chekundu aliyekuwa amekipika anaitwa nani? Yakobo. Yakobo alikuwa ni mtaalamu wa mapishi kwa sababu alikuwa anakaa jikoni na mama yake. Wale vijana mnaokaa na mama zenu mbarikiwe sana. Najua na kijana wangu mmoja nampenda sana mama yake, lakini hajui kupika. Unanielewa? Lakini Yakobo yeye alikuwa anapenda kupika. Na alipopika jamaa amerudi amekosa mawindo huko. Njaa inafanya nini? Akasema nipe hicho chakula nile, kwa sababu hapa nakufa. Yakobo akamwambia, let us have a deal. Then unaona pa discussion ya destiny inaamliwa kwenye meza ya chakula. Maandiko hayasemi meza iliwekwa, lakini tunajua chakula kilikuwepo. Na chakula huwa kinakuwepo kwenye nini? Kwenye meza. That's why ukialikwa kwenye mialiko yoyote ya chakula, be very sensitive. Kwa sababu mara nyingi watu wanaharibugi mambo kwenye sherehe. Siku moja tukapata nafasi ya kwenda kucheza mziki kwenye harusi, na mimi nilikuwa mcheza show. Sema amen. Yeah, nikawa mcheza show. So kati ya watu wale wanaocheza show, tunacheza katikati ya ile ibada ya sherehe wakachange mziki. Pa! Wakakuta ghafla nimesimama. And I remember very young, nilikuwa very young, lakini nilikuwa very strict kwenye issue ya Bongo Flava. Nilikuwa nasema mimi sichezi. Tupo kwenye nini? Ila unajua it is just normal. Tupo kwenye sherehe, mahali pa chakula. Wanasema ni kawaida tu, let us dance. Umenielewa? Wangapi wamenielewa? Na kuna walokole ambao we take it easy. Niseme hivi, kwa wewe ambao unachukulia kawaida, chukulia kawaida, ila mimi nachukulia serious. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Yeah, to me ibada ya Mungu ni ya Mungu, ibada ya shetani ni ya shetani. Usiniambie watu wanaokatika viuno wako uchi, wamevaa vichupi, hata ingekuwa dada yako. Amevaa kichupi, anakatika, alafu watu wanasifia dada yako na maziwa yake yako nje, dada yako. Alafu ile video ndo watu wanaangalia, mpo kwenye basi, tunasafiri kutoka Dodoma tunaenda Mbeya, dada yako anamwangalia pale na maziwa yake na makalio. Ungekuwa unajisikiaje? Obvious, very bad. Kama ungekuwa ni baba au mama, ungejisikiaje? Very bad. Now at this moment the same song inakuwa inapigwa pale, alafu mlokole na wewe unacheza. Sasa kwani kuna shida gani? Kwani kuna shida gani? Haya ni maneno tu, ni wimbo amemwimbia mpenzi wake. Are you sure? That's why nyimbo zote za namna hii zinachochea immorality. Wangapi wananielewa? Mara nyingi hizi nyimbo za duniani zinachochea ni immorality, kwa sababu sio chakula kilichoandaliwa kwa ajili ya watoto wa Mungu. It's not a kind of food that has been prepared for the children of God. So Mungu akiwa anakuita mara zote atakuseparate. Atakuseparate na aina fulani ya vyakula. Ukisoma kwenye maandiko, maandiko yanapozungumza kuhusiana na Walawi, Mungu anazungumza chakula hiki usile, chakula hiki usile. Maana yake anakufundisha kuna aina ya vyakula atakuseparate navyo. Do you understand me? So unapokaa kuna aina ya vyakula vya masikio. There are special food ambavyo vinaingia kupitia masikio. Chakula sio kila chakula kinaingia kupitia mdomo. Kuna aina ya vyakula vinaingia kupitia masikio. Kuna aina ya vyakula vinaingia kupitia macho.
Kuna aina ya vyakula vinaingia kupitia muziki. Unapokuwa unasikiliza ule muziki, kuna aina ya vitu vinakuwa fed in your spirit. The more you hear those songs, there is a spirit ambayo inakuwa inaingia ndani yako. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Na ndio maana we will never entertain this even in the church. Kuna baadhi ya watu wanaweza wakaplay those songs even in their churches. Wakaweka pale mziki bongo flavor, sema kwani nini hapa ni kipande kizuri sana hiki. Hapana, sio kipande kizuri. That is the food. Kile ni chakula unawalisha watu. Wangapi wamenielewa? Na ndio maana we are very sensitive even about the songs that we sing here. Tupo makini na aina ya nyimbo zinazoimbwa madhabahuni. Why? Kwa sababu nyimbo ni chakula. Tumeelewana, eh? Tumeelewana. So you don't eat every song, every song, every song. Ifike wakati watu wa kurecognize kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, kwa sababu ya hata ukienda kwenye sherehe akili zako haziweuki. Nao unakuta mlokole akili zimechangamka kweli. Danieli na Shadrach, Meshach na Abednego walipopelekwa kwenye meza ya mfalme, kaambia nao tumewaita, mtakuwa ni watu ambao ni waheshimiwa hapa na mtakula posho ya mfalme. Kama chakula anachokula mfalme, ninyi pia mtakula. Tasoma. Daniel alikataa. Kwa nini Daniel alikataa? Alikataa kwa sababu destiny yake ilikuwa haidemand chakula, ilikuwa ina demand fasting. Yesu in the beginning of the journey towards his destiny hakuanza na chakula, alianza na fasting. Wangapi wananielewa ninachoongea? So kwenye kila mwanzo Mungu waga anaachilia kukataa chakula. Kila mwanzo. Mwanzo wa hatima kwa Adam, Mungu anamwambia don't eat. Unanielewa ninachoongea? Mwanzo wa hatima kwa Daniel, Mungu anamwambia don't eat. Unanielewa ninachoongea? Yesu Adamu wa pili anakuja, mwanzo wa hatima nilizungumza, alikuwa tested by food. Jaribu la kwanza la Yesu alikuwa wanawake, lilikuwa chakula. Maandiko yanasema alipokuwa amefunga akaona njaa. Ile njaa ilikuwa sio njaa ya kiroho, njaa ya kimwili. Maandiko yanasema akaona njaa, then mjaribu akaja akamwambia, vipi, unaweza ukageuza hata mawe haya yakawa mkate. Remember, una upako wewe, una mafuta, unaweza ukachukua huo upako wako ukawaambia watu walete vitu fulani, ukawaombea, then mimi vitu vitatokea. Na ndio hivyo ambavyo watu wana sell anointing. Umeelewa? Wanauzaje upako? Wanauza upako kama vile ambavyo ni lile jaribu la kwanza la Yesu. Wangapi wananielewa? Unaweza ukaombea hichi kitu kikawa na upako then ukakiuza. Maana yake ana njaa. Njaa, ukapata nini? Hela. All of us tuna njaa ya pesa. Lakini namna gani unapata pesa, it is what matters. Ukiwa mtumishi wa Mungu unaweza ukawa na njaa na uhitaji, but how do you get money is what matters. Unaletewa, do you see these stuffs? Do you see these stuffs? Na ndio hapo destiny za watumishi wengi wa Mungu zinakuwa bargained, kwa sababu kunakuwa na mahitaji ambayo unayo as a man of God, na alafu kuna kuja na dau. Na kuna watu wengine bargaining haziwi katika namna ya mwili, wengine bargaining zenu zinakuwa rohoni kabisa. Unatembelewa rohoni, unaambiwa this and this and this and this and this and this. Ukikubali kule rohoni, basi mkataba ushaingia, unaanza kuona pesa zinakuja, lakini from that channel, wrong channel, kwa sababu zinakuja kwenye covenant fulani, kwa sababu pesa kwako inakuwa ni chakula, it is a demand. Wangapi wananielewa? By the way, nilikuwa sitaki kuzungumzia hicho, lakini nafikiri kuna mtu mmoja anasaidika. Sema amen. Kama unasaidika sema amen. All right. Now, kwa tunaona Esau anauza uzaliwa wake wa kwanza, birthright, kwa chakula. So you see a lot of people, they sell their destiny kwa chakula. Kwa nini?
Kwa chakula. You have to be very sensitive. God give me eyes to understand. Sometimes unaweza ukaalikwa mahali, unapoenda kualikwa, unaenda, kuna vitu, kuna bargaining zinafanyika. Na nafikiri ni kitu cha kawaida tu, we eat, we drink, we live. No. Kuna tumeandaa chakula, hii chakula kitakuwa yani hakina shida. Tutaangalia maagano mengi yanafanyika kwenye meza ya chakula. Sio meza tu, meza ya chakula. Amen. Lakini tunaona pia ni kitu ambacho nitamani niwafundishe leo. Wana wa Israeli walikuwa na safari yao iliongezeka urefu kwa sababu ya chakula. Kuna mtu anaweza akakaa eneo moja kwa muda mrefu because of food. Urefu wa safari yake. Yaani ulitakiwa upate kazi ndani ya mwezi mmoja, unapata kazi ndani ya mwaka mmoja. Kwa sababu kuna wakati Mungu alikwambia fast. When you fast, you run fast in life. Umeelewa? So when you fast, you increase spiritual speed. So watu wengi speed yao inapungua because of food. Because of food. Wana wa Israeli ukisoma hapa maandiko yanasema wakaanza kumlalamikia Musa. Kule tumeacha vitunguu swaumu, kule tumeacha matango. Remember, matango, only matango. Kama wewe ambavyo yani ukiona nyama tumate tunatoka hapa. Yani ile nyama imenona. Siachi. Yani siachi. Kesho ulitakiwa uanze mfungo. Unaalikwa, tuna mtoko. Huu mtoko tutakula bure. We njoo tu. Alafu ni mashosti wanakualika na ni crew yako unaoshinda nayo siku zote. Ile crew inakwambia njoo, tumeandaa mtoko, huu mtoko tumeandaa alafu kesho unatakiwa kuanza kubargain destiny yako through fasting. Umeelewa ninachoongea? Hawa ndo wana wa Israeli. Mungu anawatoa Misri. Remember, wameacha chakula. Ukweli walikuwa nakula matango. Ukweli walikuwa nakula matikiti. Kwa sababu maandiko yameandika. Walikuwa nakula vitunguu swaumu. Yaani vitunguu swaumu inawezekana ni wali wa pilau na nini. Then wakaanza kukumbuka. Nikakuelekeza kitu kimoja. Utagundua kitu gani kilichowafunga wana wa Israeli. Nitakufundisha. Ni chakula. Wana wa Israeli wanaingia utumwani sio kwa sababu ya chochote, kwa sababu ya tumbo. Walienda kununua chakula. Now you understand. Walienda kununua nini? Chakula. So baada ya kununua chakula, na aliyewaambia waende kule wakae kule ni ndugu yao. The greatest mistake walioifanya ni kumuuza ndugu yao ambaye ndo alikuwa amebeba majibu ya dunia kwa wakati ule. Na ndugu yao akawa Misri. Na baraka za Mungu zilifuata Misri kwa sababu ya Yusufu. Umeelewa ninachoongea? So wakiwa kule wamefuata nini? Chakula. Kitu kilichowafunga ni chakula. Na ndio maana hata walipokuwa wako safarini, the only thing they remembered it was food. Kitu pekee ambacho walikikumbuka ilikuwa chakula. Kwa nini? Kilichowaingiza Misri hayakuwa maombi, haikuwa kumtafuta Mungu, ilikuwa ni nini? Chakula. Na mtego wao mkubwa wa maisha ukawa ni chakula. Hata walipokuwa jangwani, the only thing they remembered ni chakula. Na watu wa Misri walikuwa watu waabudu miungu. So walielewa hawa jamaa wanapenda nini? Chakula. Tatizo lako unapenda kula. Eating, eating, eating. Even when God is speaking to you, you don't hear. Akikwambia come my son, I want to talk to you fast now, fast now, fast. Kuna watu ukiwanyima chakula, wewe ni adui yao. Umewahi kusikia adui yako mnyime chakula au muombee njaa? Unaelewa eh? Ukitaka kumfunga mtu kwa urahisi, unamfunga kwa nini? Kwa chakula. Wangapi wamegundua madawa mengi hata ya wanyama, madawa ya binadamu yana demand chakula? Wangapi wamegundua? Kwa sababu shetani anajua akitaka akufunge, eat.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So kuna watu ambao wamekaa kwenye eneo fulani muda mrefu because of food. God deliver me from food. Mtu mmoja sema, Mungu uniokoe kutoka kwenye kupenda kula kula. Uniokoe kwenye kutoka kupenda kula kula. Ondoa roho ya kula kula inayozuia hatima yangu, inayozuia hatima yangu katika jina la Yesu. So sio sifa kusema mimi nakula, yani mimi nakula, yani nakula. No. Now you can see wana wa Israeli wakawa wamekaa pale kwa sababu ya kuanza kula, na hawakuingia wengine Kanaani kwa sababu ya nini? Ya chakula. Walianza kukumbuka Misri kwa sababu kuna mtu unamkumbuka ex boyfriend wako, namna alivyokuwa anakupeleka royo ulipokuwa unakula, yani yule boyfriend alivyo, yani kuku mzima kula na mwingine beba. So ukikaa nyumbani unakumbuka, unaanza kula maharage. Now you love God and that memory come, ambavyo alikuwa anakupeleka Chefu Asili, anakwambia agiza chakula chochote unachokula, then after that you become a food yourself. So anakwambia just, wangapi wananielewa ninachoongea? That is the power of food. So destiny za watu kama ambavyo ilikuwa kwa wana wa Israeli, ndivyo ambavyo imekuwa kwa watoto wa Mungu wengi. The only thing ambacho shetani anaweza kabagain na watu vizuri akachukua destiny zao ni food. Ukimwona kiongozi wa serikali anachukua rushwa, anatafuta chakula. Umeelewa ninachoongea? Ukikutana na mtu ambaye ni mkubwa, amepewa cheo, anaiba bilioni 1. Bilioni 1 ni kwa ajili ya kuhakikisha tumbo lake limeridhika. Food. Yaani ili akiagiza soda ya aina fulani yaagizwe Uingereza ije hapa, hiyo soda anaiagiza Uingereza, inapanda ndege inakuja. Ukimwambia unaenda Dubai kufanya nini? Naenda Dubai kula. Anasema naenda kula maisha. Just eating, eating, eating. No, kwani hapa ulali? Wangapi walali Tanzania? Ifike level yani wewe unafurahia ulipo na kule unakotaka kwenda kusiwe mtego kwako. Kuna mtu ukimwambia hapa na kutoa out twende Dubai, Dubai tutalala kule Dubai, Dubai, wow, twende. Simwagi hata pasta. Naenda wapi? Dubai. It is all about food. Food. I love eating well. Lakini chakula kijawa mtego kwangu. Naweza nikiiona kuku pale isiniendeshe. Naweza nikaona samaki mzuri pale asiniendeshe. And even my wife knows napenda kula vizuri, lakini chakula hakiniendeshi. Yaani mimi eti kwa sababu yani saa 7 lazima nile saa 7, saa 7. Sometimes kuna watu wana miss divine appointment kwa sababu ya saa 7. Walishaiweka kwamba saa 7 lazima nile. Umeelewa ninachoongea? Naweza nikawa naongea ni very simple, but ukiangalia kwenye Biblia utumwa wa wana wa Israeli, na unapoona kitabu cha kuanzia cha Mwanzo kuelekea Kutoka, ni kitabu kinachoelezea watu waliokuwa watumwa kwa sababu ya cha, na ndio maana Mungu anaanza kulazimika kuwatoa Misri ili wakamwabudu, watoke kwenye utumwa wa nini? Mmenielewa ninachoongea? Sema amen kama umenielewa. Sema amen kama umenielewa. Sema I will never be a slave of food. Sema sitakuwa mtumwa wa chakula. Sema sitakuwa mtumwa wa chakula. Mwaka 2025, if you want to prosper, make sure you come out from the cage ya chakula. It is the spiritual cage, I'm telling you. It is the spiritual cage. Ukiangalia kila phase ya hatima ambapo watu waliingia utumwani because of food, because of food, because of food, because of food. So kama ukawa delivered from food, maisha yako yote yanakuwa huru. Huwezi ukala rushwa, uendeshwi na chakula. I'm telling you.
Mimi sijawahi kuendeshwa eti kwamba eti nataka yani nyumba. Mimi napenda nyumba nzuri, ila hutaniendesha kwamba nikilala nyumba nzuri ndo nakuwa vizuri. Mimi nimelalaga kanisani, kanisa linajengwa nalala humo. Yaani kama hapa. So I was very comfortable. Now you can understand. Hatima nyingi za watu wakubwa hazikujengwa mahali pazuri, zilijengwa kwenye mashimo, zilijengwa gerezani, zilijengwa kwenye moto, zilijengwa mahali ambapo ni kwenye tunasema kuna ile umekaa mahali umeridhika, naita comfort zone. Sio kwenye comfort zone. Lazima utoke kwenye comfort uende kwenye discomfort ili uanze kuenjoy life. Because life begin when your life ends. The true life begin when your life ends. Sema amen. Nikakuonesha kwenye Biblia last week watu ambao Mungu aliwapa nafasi ya kudiscuss kuhusu wokovu wa wanadamu walikuwa ni wangapi? Watatu. Amen. Wa kwanza alikuwa nani? Musa. Wa pili Elijah. Wa tatu Yesu Kristo. Maandiko yanasema Musa na Elia wakamtokea Yesu kwenye mlima akiwa anaomba. Mavazi ya Yesu akageuka. Then Yesu akawa anazungumza na nani? Na Musa na Elia. Hebu tuangalie sifa za hao watu wawili. Ndio watu pekee ambao maandiko yanaonyesha walifunga siku ngapi? 40 dry. Wangapi wamenielewa? 40 Musa, 40 Elia, 40. These people appear together to discuss the destiny of the world. Mungu akitaka akupe nafasi ya kudiscuss destiny kubwa za watu, sio ya kwako, za watu, kwa sababu kuna watu ambao Mungu amehandle destiny za watu mikononi mwao, destiny za mataifa mikononi mwao, sio kwenye place of food, wakiwa na matumbo hayana kitu. Hawa watu okay, you are qualified now to be one of the elders who will discuss the salvation of men. Pale point inakaribia, Yesu anakaribia kwenda, kuna kikao kinafanyika. Maandiko yanasema, imagine these people, they were the only people ambao walikuwa na uwezo wa kumtia moyo Yesu. Maandiko yanasema wakamtia moyo. Eti Musa akamtia moyo Yesu, Elia akamtia moyo. Wakazungumza kwa habari ya ukombozi wa wanadamu, wakamtia. So at that moment Yesu anahitaji kutiwa moyo, sio na watu waliojaa. Mimi nikwambia ukweli, kitambi sio sifa. Yaani if you are a man, epuka kujisifia. Yani unajua nina kitambi. Unajua, no, deal with it. Deal with it. Kuna mtu anasema unajua ni mwili wangu. Amna, sio mwili wako, kauchome huo. Uchome yani mpaka yani mwili wako ufyumu. Wangapi ananielewa? Wangapi ananielewa? Imagine Mungu anataka adiscuss na wewe vitu serious kuhusu maisha ya watu. Anakuta unabeua tu. Vipi? Umekaa na watu kwenye vikao unaongea nao vitu serious, wako wanacheua. Unajua nimekula nyama hii. By the way, hakuna kitu sikipendi kama hicho. Wewe ambaye unafanya hivyo, Mungu akukomboe kutoka kwenye chakula. Unaniangalia unasema pasa, acha mambo yako bwana. Sisi ni binadamu, tuna uwezo wa kucheua. Wewe unaweza kucheua kwa sababu umevimbiwa. Kula kidogo utacheua nini? I pray to God. Mungu akusaidie. Naongea vitu hivi ni vitu serious. And naongea kwa namna ya nyepesi ili kusaidie. Ili uanze kuona kwa okay, this month, huu mwezi wa tatu, I have to march forward. Siwezi nika march forward while I'm too heavy. Sometimes kuna vitu ambavyo umevijaza na ni ulafi tu. Unakula kama sungura, unakula asubuhi saa 4, saa 5, saa 6. Sasa naomba nikisema yai. Naomba nikisema naomba. Every time you eat, you eat. Yaani kwenye begi lako ukosi chakula, biskuti, nini, baga.
Jamani, unajua kula. Yaani mimi starehe yangu ya kwanza kula. Sio sifa. Inakuonesha how weak you are. Na unaonesha ni spot gani ambayo shetani anaweza kukudaka nayo kirahisi. Mimi naamini wachungaji wote ambao wanawekewaga sometimes vyakula kwenye sumu kwenye vyakula wakiwa kwenye vikao, Mungu aliwaambia wafunge kabla. This is what I believe. Several times mimi mara nyingi nikienda kwenye meetings zozote, sili kabla sijaenda, sili kabla sijahudumu. Why? I'm very sensitive with my spirit. When I'm going to preach, kabla ya kuhubiri, mtu ameshiba, amevimbiwa, mtu anahubiri. Amen. Amen. Wewe. Unakuja unahubiri na unabeua, umeokoka.